Za sauti madamu anaweza kasikia. Una vitu vidogo na wewe una mind nini sasa eh? Tuliza na wewe. Mbona kama una moyo.
Nini kinaendelea hapo?
Ruta, madam. I think he is idiot.
Ongea Kiswahili.
Madam, mimi niko zangu hapa nafanya usafi. Yeye kaja hapa kafika anaanza kunishika mwili wangu bila ridhaa yangu.
Wewe umemfanya nini mwenzio?
Haya ni yule mama. Yaani sina amnaye. Alivyotufanyia kipindi kile. Ndio mwenyewe si umemwona anachukua hela za watu afu kulipa mtihani. Ah. Mimi sasa hivi sitaki hata kumwamini kabisa, sitaki kabisa.
Mama.
We vipi?
Salma, mama. Salma.
Salma kafanyaje?
Salma amekufa. Amekufa njiani.
Amekufa?
Amekufa mama.
Twende.
Twende mama.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise.
Sasa hapa naongea kama bosi. Ruta, muombe msamaha mwenzio haraka iwezekanavyo.
Mwaga, mimi ni binadamu, yamenikumba kama binadamu, sio vitu vyangu kabisa. Naomba nisamehe.
You know what? I have an ear problem. I don't hear you well. Can you repeat again?
Mage, naomba nisamehe ma.
I don't hear you. Repeat.
Jamani. Hebu acha mbwembwe, umemsamehe ama hujamsamehe mwenzio? Eh?
I have already forget.
Ninakuuliza, umemsamehe hujamsamehe? Nyanyuke aondoke zake hapa.
Nimemsamehe madam.
Okay. Sasa sikiliza. Mshahara wako mwezi huu nitampatia Mage. Na hili itakuwa ni onyo na fundisho kwako nafikiri. Hapo utakuwa umenielewa vizuri. Mage, mshahara wako utachukua. Ya adhabu ya shambulio la leo.
Ewo! Time for sapampa. Chineke. Sorry.
Mage, fair play.
Sorry. Thank you, madam. Ish. Sorry. Asante.
Vipi ndugu yangu? Uonekani?
Sionekani, sionekani kivipi? Alafu Kobelo, unanichukuliaje mimi? Eh? Mimi tumekubaliana vizuri. Na mimi nyumbani kule nimejitayarisha nikasema muda wote napokea mgeni. Mpaka sasa hivi hamna kitu. Tumekubaliana vizuri, eh? Wiki ya pili hii. Kobelo wewe msumbufu sana. Yaani hajatokea mtu yoyote. Mimi nimejiandaa nikasema nitapokea mgeni muda wote. Kobelo mbona hivyo lakini?
Ah, blaza bwana, lile swala letu lile. Ah, lile swala ndugu yangu kwenye upande wa kuongezea ndio imekuwa changamoto. Maana mimi mwenyewe nilikosa, nimemtumia 300,000 kama 300,000, 200,000 uzonipa na 100,000 nilokuwepo nayo nikazibandanisha mbam. Baada ya kuzibandanisha nikamtumia, nikajua labda zitamtosha. Yeye naye kwenye kupengele kutoa kule. Amwe ambe katoa 200,000 si na ngapi, kasema makato makubwa kijijini mwemwe.
Nikasema kwa hiyo tunafanyaje? Maana huku blaza anakusubiri kwa hamu zote. Kasema mwambie sasa aongeze nauli. Nikaona ka sasa hapa kama mimi nauli ya kuongezea itabidi nitafute mimi 50,000. Ili mradi tu aje da.
Sasa Kobelo, kama swali ilikuwa ni 50,000, mbona hujaja kunipa taarifa? Bwana, kilichokosekana ni hichi, ili tufanye tuangalie namna ya kusolve hiyo. Na hapo ninavyokuona sidhani kama ungekuja kunitafuta. Imekuwa kama bahati tu kuonana na wewe hapa.
Sasa hela ndugu yangu ambaye nimetoa jamani, yani bado nimetoa 100,000, bado naonekana si munu. Aya, 50,000 ndo nimekosa. Kwa hiyo kama unamuhitaji hapa tuongeze hela.
Haya, sikiliza sasa. Hicho kiasi kilichopungukiwa ni shilingi ngapi? 50,000 au shilingi ngapi?
Bado kama 50,000 tu. Na ujue Handeni kuna umbali wake. Yaani hapo wenyewe tunamtumia 350,000, nauli bado ndogo. Yaani hapo wenyewe nahisi kabisa anajiongezea. Kwa sababu utokea Handeni. Siku ile si umenielewa vizuri. Utokea Handeni uende mpaka Sumbawanga. Sumbawanga uje kupiga kona uende Mbeya. Mbeya uje ende Rufiji, Mtwara. Mtwara atokee hapo hapo tena aende kama anaenda mpakani mwa Arusha. Kutoka hapo aje kama anakuja tena Tanga pale pale Korogwe. Aje kuiona da. Aka Mungu kafuza bakaburi nauli nyingi sana. Kwa 350,000. Anatusaidia. Tungepata 50,000 na kuongezea 20,000. Da nafika.
Basi sasa ngoja tuangalie. Hapa na kiasi fulani kwenye simu. Sasa nataka nikutumie ufanye namna aje. Hata ikiwezekana hata leo leo.
Ongeza 20 iwe 70. Ili mradi hatowe kabisa 50 akosela kusingizia mjomba. Ambe hivyo. Yaani wewe unakuwa
Weka namba yako hapa.
Neke namba. Namba yangu ile ile bwana Kisweta naye. Ngongo hapa 0688. Haya, hii hapa. Hana mlisho jina. Jina nimesajilia mama mkwelo, hana mlisho. Sasa wewe Soko belo hana mlisho.
Hana mlisho eh? Haya, nani tayari shamaliza.
Kitu. Hapa kafika da. Hapa mjomba. Hapa labda akishindwa tunamfuata hata wenyewe.
Jambo nimemaliza. Kwa kazi kwako. Mimi naenda kufanya mazingira ya nyumbani.
Anakuja mjini tena leo leo. Anakuja, wewe haina shida kabisa. Anakuja.
Basi.
Vipi Fulanko? Halo. Halo. Ya tunaonekana walugu wa shamba. Kumbe kuna kabila zingine mashamba kupindukia. Ka! Ha, baba ili shamba mwe. Wewe nilivyomzungusha kutoka Handeni mpaka ende Korogwe, aondoke Mbeya, wapi na wapi kumkwage. Kobelo kongota ila za mshamba wewe. Ngongo.
Unasemaje? Naona umeniita afu una cha kuongea.
Ruta, nishakuonya. Sitaki mazoea na wewe. Ona sasa. Sasa hivi adhabu uliopewa, mshahara wako napewa mimi. Wakati mshahara wako ungeupata ungeweza kusaidia familia yako na majukumu yako mengine. Sorry.
Kwa mshahara gani man? Sikiliza nikwambie. Mi kazi naipenda. Mi kwamba sitegemei hela ya hapa. Ni vile tu mapenzi na kazi yangu. Na mimi nimeizimia kinoma man. Mi hata sijui kama nalipwaga. Maana mi pesa yangu napata kwenye ndondo man. Oya, mi napiga ndondo. Nikipiga ndondo yani siku mbili, hela mwisho wa mwezi mi napata siku moja. Sasa why me? Always me. Oya, mi usiniambie hizo habari zako. We kama unaniaminia, we niambie tu. Sio unaanza kuzunguka sijui nini mshahara. Mi hainihusu.
Whatever.
Dereva konda.
Imekuuma haijakuuma?
Oh, Ruta. Sorry.
Mwanangu Salma, yaani leo inaniuma sana. Yaani leo inaniuma sana kwa majanga yaliyokukuta. Ila Mungu yupo, sijakata tamaa. Yaani mimi mwenyewe nimetegemea nitapata mjukuu wangu, nitacheza naye. Yaani wewe mtu unapanga hivi, Mungu naye anapanga vingine. Kukuta majanga ambayo hata hujayategemea. Salma, usiwaze sana mwanangu, sawa? Yaani kwa jinsi hivi unavyoteseka hivi, afu jinsi moyo wangu jinsi unavyoumia. Yaani moyo wangu unaniuma. Afu sasa ukiangalia mwenyewe nategemea kupata mjukuu. Na mimi nilikuwa nataka niitwe bibi. Maana kila siku majanga, kila siku majanga. Ila kwa hili mwanangu, nakuhakikishia kwa hili, sikubali kabisa. Yaani siwezi kukubali. Lazima nijue mbivu na mbichi, kilichosababisha mpaka nijue hatima yake. Sawa sana. Yaani nakuhakikishia utapona na utasimama imara, utarudi kama mwanzo. Sawa mama? Usijali na wala usiwaze sana. Naumia sana. Yaani mpaka saa nyingine nakaa nawaza. Yaani nafikiria mengi ujue. Yaani nafikiria mengi wewe. Yaani mpaka nafikiria nasema, hivi mimi sistahili kupata mjukuu au sistahili kupata wajukuu? Kwa nini Mungu anakuwa ananitendea mimi mambo kama haya jamani? Hivi Mungu, kila siku nakuwa naomba, Mungu nisaidie nami nipate wajukuu, nicheze nao, niwatume dukani. Lakini ukipanga hili, Mungu naye anapanga hili. Ukipanga hili, Mungu naye anapanga hili. Mungu, naomba unisikie kilio changu. Naomba unisikie kilio changu Mungu. Unitimizie haja yangu. Nahitaji wajukuu nicheze nao, niwatume dukani. Salma mama, utapona mama yangu, sawa?
Ruta, hivyo malaya utaacha lini? Yaani hiyo usione kichaka. Basi haja inakubana. Mpaka unapata aibu. Angalau unavolia. Imekupelekea mpaka umepoteza mshahara wako. Hebu wazaga mafanikio yako ya baadaye. Hivi wewe hauna familia?
Ndugu mzimu, kwanza nataka nikurekebishe. Kulia kwangu mimi sio kulia. Mimi zamani nilivyokuwa Cuba kabla sijapelekwa Urusi, kuna bomu lilipigwa. Kwa hiyo lile bomu ilikuwa ni atomic bomb. Macho yangu yana shida, machozi yanatoka yenyewe. Mimi silii kwa sababu eti ya kukata mshahara. Alafu mambo hayo unawachiaje watoto? Ni kukosa maadili. Inawezekana huko kuzimu ndugu mzimu hamna maadili. Inawezekana bado hamjaelewa. Na upande wangu ndugu mzimu, mimi sijali wala nini. Oya, hapa ndugu mzimu aibu unaona wewe man. Hapo utaona wewe man. Oya mzimu, uenda unatamani kuwa mimi upige ndondo za kwenda. Oya, watoto wa moto. Na jambo lingine ndugu mzimu, nampongeza mkeo. Oya, huyu binti Mage ile mleta sasa hivi. Oya, mtoto kaenda shule man. Oya, pisi ya kwenda. Alafu nyeusi haijichubui kama yule wa mwanzo. Alafu eti oya, aibu unaona wewe man.
Aibu ni ya kwako. Ndio maana unatoa machozi. Ila nakushauri kuwa na future. Angalia maisha yako ya baadaye. Mambo ya ndondo waachie watoto. Umri wa ugandi.
Ona mzimu, wewe kama mwanangu, Tukae tu kifamily, family friend. We are friend forever. You are my pink so you are my friend, ndugu mzimu. Sikiliza, wewe niambie tu kama wewe kuna manzi umeelewa huko kuzimu, niambie nikusaidie, nikupe kodi za kuongea nao. Sasa wewe unavyoumia, eh? Sikiliza mzimu, mimi siwezi kubadilika na wakunibadilisha mimi bado hajazaliwa man. Sasa mzimu unaondokaje hatujafanya makubaliano? Oe, afu mzimu naye kamuelewa huyu mtoto kaumbika man.
Gumbo. Yaani kuna jambo alipo sawa kabisa. Mimi ni mtu mzima na nimeshafuatilia na nimeshajua kiundani kuhusu huyu mtoto wa watu. Salma hakuwa hivi. Salma anaumwa. Sasa hivi wewe umeshakuwa mtu mzima. Tuliza akili yako. Gumbo mwanangu, kwa hali tuliofikia sasa kwa huyu mke wako, naona hali inazidi kuwa mbaya. Maana kama hospitali zote tumezunguka, hospitali karibia 4, na kila tunapokwenda majibu hakuna, haumwi chochote. Sasa unategemea nini? Na mpaka juzi yule specialist ulimsikia alichokiongea pale mwenyewe kwa masikio yako, anasema kwamba huyu msichana hana tatizo lolote. Hapa cha msingi mimi nilichokifikiria, tumuite mganga.
Mganga?
Sasa mwanangu, unachoshangaa nini? Unachoshangaa kitu gani? Si unaona hali ya mtoto wa watu huyu? Akija akitufia hapa. Alafu sasa ukiangalia mahali hujatoa kwao, haujaenda kujitambulisha. Je, limetokea la kutokea, tunampeleka wapi?
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki. हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुरा।
Nakusikiliza man, unaona gonga geti kwa fujo. Oya sikiliza, hizi kazi za watu, wewe unakuja kistaarabu. Mbwembwe na njonjo. Oya. Utachana speaker man.
Luta, samahani kama unaona nakusumbua, lakini imenibidi mimi nije tena hapa kwa sababu nina shida ndugu yangu. Unajua kama nilivyokuambia last time wakati mimi nilivyokuja hapa, Priscilla ananisumbua sana kuhusu wewe. Unajua yule demu anakupenda sana mwanangu. Yaani sijui hata umempa nini ndugu yangu. Alafu yule mtoto wa kike mimi nimekula pesa zake nyingi sana. Kwa hiyo nafanya haya yote kwa sababu ya kufidia lile deni. Mimi najua sana kwamba haumpendi, lakini naomba unisaidie kaka.
Oya, nisikilize. Oya, hela umepewa wewe na umekula wewe. Oya, mimi sio ndugu yako man. Alafu mimi sina mkataba na wewe kusema sijui mimi niende nikapige ndondo za bure. Oya, sikiliza mwanangu, mimi yule manzi simuelewi na simtaki. Alafu kitu kingine, mimi ni mtu wa system. Uwe na nidhamu. Sisi watu wa system, mdogo wangu. Unaweza ukajikuta hapo tayari mimi shapita na wewe bila kujijua. Oya, discipline kidogo man. Wewe demu wako mimi simtaki.
Ruta, I know kwamba sio vitu vyako kaka, lakini hebu just imagine kwamba wewe ndio mimi, ungefanyaje ndugu yangu? Yaani mimi najua sana kwamba wewe haumpendi, sio kwamba sijui, najua, lakini sina budi. Hebu hata kama haumpendi, jaribu basi kujifanyisha ili tusolve hili swala.
Oya man, nimestaafu ndondo na pesa zangu za ustafu nishakula man. Kwa hiyo mtu astafu mara mbili man. Msiniletee mikosi man. Naomba uende na amani ya Bwana. Alafu kitu kingine, yule sio vitu vyangu. Ndondo zangu mimi yule sio vitu vyangu man. Respect.
Samahani dadangu.
Mbona unanikimbiza?
Hapana, mimi sikukimbizi dadangu. Nia yangu mimi nilikuwa nakutafuta sana wewe. Kuna siku nilikuona unaongea na kijana mmoja. Sasa katika maongezi yenu nilikuwa sijui mnazungumzia kitu gani, lakini nilikuona kama hauko sawa.
We, kwanza nyamaza. Mambo yangu mimi yanakuhusu nini? Kwa nini unafuatilia maisha ya watu? Mind your business.
Iko hivi, siku moja nimekuona na kijana mmoja. Kijana huyo yule naamini kabisa uko kuna mpa mchongo na hamjaelewana. Mimi ninavyomjua yule kijana ni mfelishaji. Kwa sababu gani? Kafue baba kaburini. Yule jamaa kwanza namchukia. Siku ile kipindi ambacho unaongea naye nilitamani, kama ndio maana nasema hii sura si unaikumbuka? Nilitamani pale pale ningekuwa na kisu ama nini nimtumbukize tu nimuue. Lakini kuua nilisema kwamba ningekupa kesi wewe. Kwa nini? Wewe ambaye ulikaa naye jirani, lakini yule jamaa haje kukamilisha mchongo wa mtu hata huo. Mfelishaji. Kama una mchongo naye, dadangu, achana naye.
Kwa hiyo umenifuata kwa sababu umegombana naye. Mngekuwa mjagombana usingenifuata. Wewe na wewe mbea, si ndio?
Sawa. Labda unaniona mimi akili yangu kama madako, lakini ukweli ni hivi dadangu. Mimi yule nishaye kufanya naye mchongo na kanifelisha sana. Baada ya kunifelisha mpaka sasa hivi ndo maana hatupatani. Na mimi nilitaka mimi nikusaidie wewe. Nilivyofelishwa mimi na wewe usije ukafelishwa, kwa sababu nilikusikia kwamba kuna mchongo hajaukamilisha. Wema wangu tu ndo unaofanya mimi nikwambie ukweli. Ishu yoyote ambayo unafanya na yule kijana Morris, achana naye.
Da, ni kweli Morris kuna kazi nimempa, lakini bado hajaitekeleza. Na ndio maana umenisikia nilikuwa naongea naye vile.
Aya. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mchongo gani umempa? Na kama huo mchongo bora unipe kobelo. Yule jamaa ange kwanza jamaa fulani hivi ambaye kwanza apendwi hapa mtaani, ana sifa mbaya, alafu nilichogundua yule jamaa kumbe watu wanasema ka left group. Anaweka vieleni. Yaani mambo ya kishori shori. Ka left. Yaani kama mwanadada. Sasa unamtumaje mwanadada? Apendwi, ana fitina. Nipe mchongo wako mimi. Mchongo gani huo?
Nitakuaminije kirahisi hivyo?
Na kuhakikishiaje? Mimi nitachokifanya, naanza kufanya kazi yako, usinipe hata shilingi 5. Badala ya hapo, wewe mwenyewe ndio utaamua unilinde ama usinilinde, na sio muhimu.
Ruta, I know that this month you did not receive salary, so from the bottom of my heart, I give you that money. Itakusukuma sukuma. So unajua mwezi wenyewe ushaisha. Itakusukuma sukuma this month, utatumia hata 200 200 hivyo.
Shida inakujaga hapo inaponichanganya mimi. Nisikilize mama. Sijaelewa chochote mimi, eh? Naomba ongee kwa Kiswahili. Naona 10,000 sawa, ila bla bla months. Sasa ndio, sasa months. Nieleweshe Kiswahili mwenyewe.
Okay. I'm just helping you because you didn't receive salary on this month.
Kwa Kiswahili.
Okay, nimekusaidia hiyo pesa kwa sababu hujapokea mshahara this month.
Oh.
Yes.
Mshahara. Oh. Sikujua kama unanipenda sana. Umedata na mimi. Oh, asante Mage.
Hey. Mimi. Nikome.
Nikukome. Okay. Sasa kama kweli nikukome, naomba useme nikome kwa Kiingereza.
So I said that don't follow myself, okay?
Okay. Kama unipendi, si ushike hela yako.
Hey. Give it back. Bring it. I said bring it. Bring it back. I need my money.
Chuka msi nibabaishe. Chukua
Bring back my money. I beg.
Giraffe.
Sasa mamangu, hapa nilipo nikasema siwezi nikakuchukua olela olela nikulazimishe eti njoge tu haraka haraka. Sina haraka hiyo. Ila sasa hivi ninahitaji kwa sababu nishajipanga. Nipo fiti kalikiti hapa unavyoniona. Nimekula karanga, nimekula nini zile. Kuna kitu nimekila. Energy nimetia. Nikaja nimekula nazi mbata. Nimekula karoti. Kiujumla nimechukua kifurushi. Nimejigabwia. Nikaona kwa kipindi hichi kudadade kikuzalilika kobelo siwezi. Tukikutana macho macho. Sasa kiujumla nahitaji leo mamangu nikaibaluze.
Hivyo una akili kweli? Unachokiongea hapo unakielewa? Kinakujia kabisa akilini? Yaani ukaende kulala na mimi kisa hiyo 200,000 yako ulionipa. Unajielewa?
Kwani siku hizi umekuwa kiziwi, uniski au kitu gani? Hapa nipo fiti kalikiti. Sikutaka kukuchangamkia haraka haraka nikuite kwa sababu nikupa 200,000 nianze kukung'aniza nchoge tu hivi. Sio mwanaume wa kiasi hicho. Leo nimekula vitu vyangu na mbaya zaidi nimechukua hadi vya ukali. Hapa akili si yako Belo. Nimeelewa kwamba ukinywa tu lazima ukunje sura. Hii kwa niaba inaitwa booster. Hapa nipo kimchezo zaidi. Twende kwa Mkapa nikalipige mpira.
Hebu usiongee sana. Twende kwenye point. Hapo ulipo una shilingi ngapi? Maanake siongee na mtu ambaye hana hela ukanijezea nzi hapa. Una bei gani tuelewane?
We, sasa tena kwangu unauliza hela za nini sasa wakati 200,000 unazo wewe? We, unaniletea mimi umadako uongo. Unaniletea mimi ufuzi. Wewe kuniletea nini labda uchisilani kuniletea umuzenze. Oya, mimi chizi, mimi crazy. Hasa kwenye hela naponga jitu. Ukitaka unijue kwa upande wa pili nachezaje ngoma za Kiluguru au cheza na hela yangu. Nakuuliza mara ya mwisho, tunaondoka tuondoke? Nishakuwa kwanza hapa nimeelewa. Sina kwamba nishakufanya booster. Hapa nimeelewa. Chochote ninachokufanyia hapa si akili zangu. Tunaondoka tuondoke?
Siendi na mtu. Hiyo 200,000 nilikuomba.
Shachanganyikiwa. Naomba ongoza njia nyumbani mwenyewe. Ongoza njia nyumbani mwenyewe. Tofauti napo nipe 200,000 zangu niondoke, nitakuchinja nkuue. Utaki? Oya, pu, pu. Utalijua la mbele, utalijua la nyuma. Hela hujui nimezipataje. Mama, mama yangu we. Jamani nishikeni. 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 Oya, macho macho, nitakutafuta. 200,000 chukua. Tena naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Ukiniona fanya kama kimbunga, pita kushoto, mbio ndo zikuokoe. Puh.
Hey, Mungu wangu. Yaani watu wengine kama hawana akili. Hivi hiyo 200,000 anataka kuniua. Je, ningekula 400,000 yake? Aende akafia huko na mikalanga yake. Yaani hata siwezi kuibiziana na mtu. Niondoke hapa asije akanikuta manake.
Kuna jambo linanitia mashaka na limeniumiza sana. Lile ulilozungumza ni kweli limetokea vile vile.
Oya, we kama binadamu mwenzangu, alafu wewe kama mdogo wa bosi wangu marehemu, kuna namna naweza nikakushauri man, punguza bangi. Bangi mbaya sana man. Angalau hata ungekuwa sijui nianzie wapi.
Hivyo uko serious au hujielewi? Jambo ambalo nazungumza ni juu ya mke wangu ambalo uliniambia wewe mwenyewe kwamba mke wangu atapitia matatizo, na ni kweli amepitia matatizo yale yale ulikuwa umesema. Naomba basi hata unisaidie aweze kuwa sawa.
Nielewe kama binadamu mwenzangu tena man. Mimi ninachokushauri kama kijana, ili mi madamu asinione mimi na roho mbaya kama sikukei. Sikiliza man, tafuta tano kwa siku unapiga ndondo mara hizo mara nne, hata akili zako zikukae sawa. Oya, mimi na wewe hatujaonana man, hatujawahi kukutana, alafu leo ndo first time mimi na wewe tunaongea Back to back. Ukipitaga unajifanya uko serious sana man, usalimie watu man. Ukipita unajifanya baba mjengo. Afu leo mimi nikae na wewe kabisa tunapanga mipango ya mkeo. Oya, punguza widi man. Unapiga singurundushi ganja man.
Nisikilize. Juzi tuko pamoja mimi na wewe hapa. Na wewe mwenyewe ukaniambia kwamba mke wangu atapitia matatizo, anaweza akafa. Sasa wewe unasema vipi tukaongea mimi na wewe? Na ni kweli ile jambo limetokea, ndio maana nimekuja kwako, naomba unisaidie rafiki yangu.
Oya, gumbwa, sijui gumbwa, sijui lumbwa. Oya, ndo maana nimeelewa. Gumbwa kapata mimba. Oya, nimeanza kupata dalili. Hapa man ndo naelewa kwa nini ile wimbo iliimbwa kwa ajili yako. Man, ogopa sana gumbwa kapata mimba. Sasa hizi ndo naona dalili zake. Oya, sijaongea na wewe man. Mimi na hatuna benefit ya friend man. Sitaki madamu nione mimi gaidi. Piga ndondo man. Akili ikae sawa. Ndondo inasaidia kuactivate mindset. Mimi nikae naye naongea nini? Mnachanganyikiwa nini man? Wapi?
Vipi Kobelo, mbona unaleta mkuku mkuku hivyo?
Odi. Odi.
Nani nakuja?
Toka.
Wewe tena.
Sasa blaza, umemwona huyu? Huyu kashakubali kila kitu. Yaani hapa alipo alikuwa anakusubiri wewe tu. Yule mwingine Saida tuachane naye kwa sababu yule yuko mbali. Sasa huyu nilivyoongea na yani ile kima uchonipa ile hela nimemkabidhi huyu. Huyu kwanza mzuri kushinda Saida. Alafu angalia hata tulilivyo sana dekedekela. Kwa hiyo huyu ndio atapaswa kuwa mke wako. Hapa kasema yuko tayari, atataka kumchukua muda uondoke naye.
Hivi Kobelo, unanifanya mtoto mimi eh? Kunitoa huko kote mkuku mkuku, kumbe umenileta hapa kwa upumbavu.
Sikia, wewe Kisweta utakuwa umechanganyikiwa. Mwanamke ndiyo huyu, kwilika. Huyu hapa yuko tayari. Ina maana sikiliza, zile hela nilizokupa mwanaume wako mwenyewe ndio huyu. Kwa hiyo hapa naweza kusema ukachukue begi ndani tuondoke. Maana mimi jamani nachoka baba yenu. Mwanaume ona handsome mwili, toto badi. Sana dekedekela, hana ndevu, unaenda kumtumia wewe, wewe ndio utakuwa wa kwanza.
Hivi nyie mnajielewa kweli? Yaani mmetoka kote huko mlipotoka hadi kuja kunipigia makelele hapa. Kwanza nyie ni akina nani? Mbona siwajui?
Wewe mbona wana kwa kweli wanawake kama tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Kwani wewe nani? Hawa ulokataa deni bustani ile. Mbona kwa kigeugeu dadangu? Wewe ambaye umeniambia nilete huyo mwanaume ambaye hizi hela ni umenipa, nilete huyo mwanaume niondoke na nikaishi kuishi maisha nyumbani, umechoka. Mwanaume nakuleta bado unanikataa. Wewe mbona hivyo? Mwanaume huyu hapa. Jamani we dada, kaka, unaondoka naye sasa hivi au baadaye?
Nisikilize Kobelo. Mimi ujinga sitaki, namtaka Saida wangu tu.
Mwanamke lakini si huyu huyu mzuri kushinda Saida. Nisikilize, acha hasira Kisweta. Kisweta, Franco, wewe sijitubaya. Lawama kwenye hela zako baadaye kuja kunidai sitaki. Hela nimekuletea mwanamke huyu hapa kushinda mzuri, kushinda Saida. Wewe. Hivyo mama, wewe tofauti na maisha yangu na roho yangu unanitafuta nini? Kwa nini umechukua haki zangu mbili na bado unaendelea kunifanyia mambo kama haya? Sawa mimi unipendi, ngonilema, kunilema. Kwa hiyo ondoka basi na huyu. Huyu ndio japokuwa sura yake kwanza unaenjoy vitu hivi viwili. Unakuwa unacheka kwa sababu sura yake ya kuchekesha imekuwa kaa kibwengo. Ishi na huyu. Sasa Kobelo labda maneno mengi sipendwi. Kwa nini unanifanyia hivyo? Oya, mimi japokuwa kwenu nitaanzisha na kunya au ninye. Na mtoka kazi uloa hela tu na kunya hapa.
Hebu toka hapa kwanza.
Yaani wewe, yani wewe ama zako ama zangu.
Kobelo, hivi unatoa hivyo vimiguu vyako hapo au hadi nikuitie mwizi? Mwizi! Hebu fanya kuondoka hapo, unatujazia nzi.
Toka wizi tu hela za watu. Kwa Ndio, kwa nini sasa?
Nilikuomba. Mtu mwenyewe unaenda mbele kama unarudi nyuma, hebu mwangalie eti nimekuletea mwanaume. Mwanaume huyo vipi? Ka! Yaani watu wengine jamani.
Baya.
Ruta, kwa hiyo nataka unisaidie. Maana kama familia sasa hivi. Nataka kuongea na mke wangu juu ya familia yangu, kwa sababu kuna changamoto inaenda kutokea. Na mama yangu najua ni mtu wa mawazo sana. Kwa hiyo ikitokea hiyo itasambaratisha familia, alafu mimi binafsi nitaumia sana. Kwa hiyo naomba chukua fursa hii ya kwenda kuongea na mke wangu aende nyumbani.
Ndugu mzimu, kuna muda mimi nawazaga wenda kuzimu huko, mnalewa labda mnakunywa vitu vizito hivi. Ndugu mzimu kabisa, unavyojua mkeo mimi na yeye hakuna jambo toka tumeanza kuonana mimi na wewe, hajai niamini hata mara moja. Na nishamweleza kila kitu, hajai kunielewa. Naanza vipi ndugu mzimu kumweleza mimi na sasa hivi anavyoni hate man, ananichukia man, ananiona mimi kikwazo kwenye nyumba yake man. Sasa namweleza nini man? Ndugu mzimu, hiyo mimi nachoshauri ungefanya namna unda tume ya kueleweka kwenye ubongo wake, akuaminie kama wewe unajua man, yeye aende kwa mamako. Ila mimi ugomvi wa familia yenu uwe mzito sana man. Mimi nimechoka ndugu mzimu, nahitaji kupumzishwa man. Ai mzimu, nisamee kwa hilo ndugu yangu.
Najua hakuamini, ila safari hii kuna jambo nitafanya kuamini, kwa sababu kuna vitu ambavyo navifahamu. Anajua kabisa hamna mtu mwingine anayevijua zaidi yangu mimi na yeye. Kwa hiyo nitakupa kimoja wapo, utaenda nacho, akikiona au kisikia tu kimtajia, basi atakuamini na atafanya unavyotaka.
Wewe kutoka kule hadi hapo umefikaje?
Unaweza kung'aa shoga yangu.
Ah ah. You. This is my mango. Don't disturb myself, okay?
Moja tu, moja.
Sasa unajikuta mtoto mama mwenye nyumba humu ndani. Si ndio? Tatizo kwa zamu.
Mage. Sawa, mimi hapa mimi na mabifu yangu na matatizo yangu. Lakini huyu ni mtoto. So mimi huyu ndo anataka embe.
Yaani wewe starehe zako ule peke yako, alafu shida zako tujibishane wote. I can, my dear. Sorry for that. Subiri muda wako mwingine utaenjoy. Pole.
Mage naomba embe.
I told you that day. Do you remember? I'm trying to give that man food, but you're talking nonsense. You idiot. Sorry.
Moja tu Mage basi.
You. Sorry. That is not yours. Take yours.
Sawa tu.
Tutakutana. Shida.
Ruta, niambie, chakula changu nakionaje leo?
Mage. Hiki ni chakula nani unasema? Oya. Aliyekuzaa ya kukosea. Na nina wasiwasi atakuwa alikuzalia jikoni man.
Stop that.
Una mpango gani na mambo ya misosi?
You know what? I have a dream to open my own restaurant, and that's why I'm trying on myself to cook delicious food.
Oh. Sasa hapo umemaanisha nini? Unaniacha kidogo.
Yu bala, mimi nitaka nikwambie hivi kwamba nina ndoto zangu za kufungua mgahawa, ndio maana nakuwa napika chakula kizuri. Shika kwanza maji. Hivyo, alafu leo nimekuwekea nyama moja kwa sababu siku ile kula nyama zangu, kwa hiyo nimekuchukua mbili, moja hiyo ndio ya kwako, sawa? Nimelipizia and hapo tutakuwa tuna kisasi tena, okay?
Mimi nimeshangaa mbona nyama moja, kumbe umelipiza ma.
Wewe, nani amekwambia mletee chakula huyu?
You know what? I get your order from madam there. There are 3 person in this house, so I have to cook food for them, and yours there at the table. This guy.
Unaongea na Kiingereza sio eh? Ruta wewe mbona malaya sana wewe? Wewe uliziki na mwanamke mmoja eh? Wewe umepuyanga wewe. Umetafuta majike shupa wewe. Umetafuta mashangazi, umetafuta vitoto vidogo. Kwa hiyo mama utafute na mama mwingine humu ndani.
Me and this guy. I can date this guy. I'm just doing my own. You idiot. Stop talking like that. I'm not a bitch, okay? Labda wewe uliyebeba mimba and you stay for others people house. Sorry.
Unafurahia eh? Unaona mama mtoto wako unazalilika hapa nasemwa semwa. Uchukue action yoyote kama baba. Huyu anajifunza nini huku?
Yaani mimi nianze kufuatilia upumbavu na chakula kitamu hivi. Kuna vitu vingine vya kuingilia wakati wa kula man. Kama ungekuwa ugali harage unaachana nao. Oya. Pilau sio pilau, biriani sio biriani, oya chakula kinaenda shule. Mimi nianze kugombelezea ugomvi wako. Oya, wewe ushapigwa ndondo, umebeba mimba mwenyewe. Sasa ungekunywa hata mwanamke mwenyewe. Mimi niache kula.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Kama nilivyokuambia, mimi nina matatizo makubwa sana, hasa kuhusu huyu mkwe wangu. Hapo mwanzo alikuwa yupo vizuri kabisa, hakuwa na tatizo lolote, ila sasa hivi nashangaa na ananichanganya kichwa changu, sielewi mpaka sielewi nafanya nini. Alafu na hofu kubwa sana kadri siku zinavyoenda na yule msichana anavyolala, kile kiumbe tumboni kinaweza kikapoteza maisha. Naomba unisaidie mtaalamu.
Kwanza kitendo cha kuniita mimi hapa, ninaamini kwamba wewe unanikubali na unaniamini. Lakini katika mtazamo wangu mimi, tatizo ambalo linamsumbua yule binti lipo kwenye mwili wake, na ili aweze kupona inabidi mwenyewe ajipatie tiba kupitia mwili wake.
The promise, the